Mbona nisimamia vijana wawepo ofisini wakamatane mikono. Liko baba shaka baba. Sema haleluya. So maisha ya sadaka ndio ujumbe wa kinabii ambao Mungu alinipa. Yesu yupo kwenye ule utatu wa Mungu, na ule utatu wa Mungu yeye anaonekana katika Ufunuo 19 ni neno la Mungu. Amen. Kama unaandika unaweza ukaanza kuandika ili upate nani nzuri. Anaonekana kama neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Luka 8:11, huyo neno la Mungu anaonekana ni mbegu. Anasema basi neno la Mungu ni mbegu. Mbegu ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Kwa ilibidi ajitoe sadaka. Alijitoaje sadaka? Wa Filipi 2:9. Twende haraka haraka. Sadaka ni kufanya kitu kwa hiari, kwa kujitoa. Kujitoa au kwa hiari. Kwa alijitoa kwenye uungu akaja kwenye ubinadamu, akavaa mwili. Yohana 1:14 anasema neno akafanyika kuwa mwili. Unisikilize mwanzoni, utaelewa vizuri mwisho. Kwa hili neno ni neno la kinabii kwa nyakati hizi tulizo nazo. Maisha ya sadaka. Kiingereza wanasema Yesu ni Jesus is a pattern man. Yesu ndiye njia ya kufuata au mtindo wa kuishi. Ukisema nimeokoka, maana yake umeondolewa kitu kilichokuwa kinakuzuia usifuate mtindo wa kimungu ulio ndani ya Kristo. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Nikisema amina itikia kama hujaja kuloga ili tuwe pamoja kimawazo. Sema amen. Okay. So Yesu alijitoa sadaka, na ndio maisha ambayo nimesema anatualika wote. Nasema mtu akitaka kumfuata ajikane, maana yake ajitoe sadaka. Mwambie jirani yako maisha ya sadaka.
Maisha ya sadaka.
Tena
maisha ya sadaka.
Kwa agano jipya ndani ya maisha yako, achana na ndani ya Biblia, ndani ya maisha yako andika, linaanza na wewe kujitoa nini? Sadaka. Kuanza kumwishia Yesu kwa yeye kuwa Bwana, maana yake mmiliki wako na Mwokozi. Sema amen.
Amen.
Ndio maana hakuokoi tu, haishii kwa kuokoa, anaishia kuwa Bwana. Maana yake ile eneo la Bwana, maana yake umefanya agano sawa sawa na Zaburi ya 55, nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa njia ya dhabihu. Unafanya agano na Mungu kwa njia ya kujitoa sadaka. Sema amen.
Amen.
Sema haleluya.
Haleluya.
Tumeanza kupata maisha ya nini? Sadaka. Okay. Sasa leo nitakupa kitu ambacho kitakusaidia namna gani utoe sadaka, wapi uanzie kutoa sadaka. Okay? Luka 11:41 anasema toeni sadaka vile vitu vya ndani, tazama vyote huwa safi. Kwa sadaka sio hii unayotoa fedha ya kwanza. Sadaka ya kwanza ni ya moyo. Tukubaliane, andika hivyo hivyo, sadaka yangu ya kwanza ninapohusiana na Mungu ni moyo. Ndio maana kuna sehemu anasema mabeberu sijui na nini apendezi navyo, anapenda moyo uliovunjika na kupondeka. Sema amen.
Amen.
Sema haleluya.
Haleluya.
Mwambie jirani yako sadaka ya kwanza ni moyo.
Sadaka ya kwanza ni moyo.
Tena.
Sadaka ya kwanza ni moyo.
Tena.
Sadaka ya kwanza ni moyo.
Tena.
Sadaka ya kwanza ni moyo.
Niweke mfano hapa.
Wangapi wanafahamu historia ya mama mwenye kutoka damu? Wangapi wamewahi kusikia kwenye mahubiri au kwenye Biblia? Wangapi? Okay? Sawa. Mkiwa wengi hivi, sema amina.
Amen.
Sio kwamba wote mnastahili kupokea ambacho Mungu amekiandaa. Watakaostahili pokea ni wale wanaotoa sadaka, mioyo yao ikawa safi kiwango cha kupokea. Ndio maana sasa heri wenye mioyo hao, sio waheri waliokusanyika, heri wenye mioyo. Okay. Wakati ule mpaka Yesu anasema kuna mtu amenigusa. Kuna mtu amenigusa. Walikuwa wengi. Wanafunzi wanasema mbona kila mtu anakugusa? Huoni mkutano na kuzonga. Jana nilikwambia kitu kizuri sana katika Ufunuo 5:12 kwamba sadaka inakupa kustahili. Udake hilo neno, sadaka inakupa kustahili. Manake kila mtu alistahili miujiza ya Yesu, ila aliyejitoa sadaka kuamini alistahili ile miujiza. Kwa unaweza ukasema Yesu ni wangu wa uzima wa milele, unaweza ukasema maneno mengi sana, lakini ili upate kile ambacho Mungu anakitoa lazima ujitoe sadaka. Hata kuamini ni kujitoa sadaka, kwa sababu sadaka ni kutoa. Manake ninayeamini ninajitoa kwenye mashaka, ninayeamini ninajitoa kwenye kusita, ninayeamini ninajitoa kumwangalia Mungu hawezi, ninajiweka kwenye neno ambalo linasema yote yanawezekana kwa Mungu. Umenielewa ninachosema? Hata tendo la kuamini ni sadaka. Sijui kama unanielewa ninachokisema. Bwana Yesu asifiwe. Okay, naweza nikamwombea kila mtu, ila kama hujajitoa kuamini hautapata. Na sheria za ulimwengu wa roho zinakataa kumpa mtu ambaye hajajitoa. Sasa Mungu yupo hivi, anawapenda wanaompenda, anajitoa kwa wanaojitoa. Okay. Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Sema haleluya.
Haleluya.
Sema haleluya.
Haleluya.
Kati ya vitu vibaya kwa Wakristo ni pamoja na kujitoa kwenye hofu. Hofu inamfanya mtu asiamke usiku kuomba kwa sababu anaogopa. Hofu inamfanya mtu atoe sadaka za ovyo kwa sababu anaogopa. Hofu inamfanya mtu ashindwe kumwambia mwingine maneno ya Yesu kwa sababu anaogopa. Anasema hatukupokea roho ya uoga. Anasema wenye haki ni majasiri kama simba. Hofu inakufanya usipokee unabii. Hofu inaweza ikakufanya usisikie neno vizuri kama uko kwenye under pressure. Kuna mambo yanakuhangaisha ya kwako. Hofu haiwezi kukupa uwe na utulivu wa kumsikia Mungu. So kati ya vitu vinavyochafua moyo ni pamoja na hofu. Hofu ni adui wa imani yako. Na maisha ya Mkristo yote anaitwa mwamini, manake anaye amini. Kikwazo cha kazi aliyoifanya Yesu kukufikia wewe ni kutoamini. Na kutoamini mara nyingi ni kwa sababu ya picha zinazoumbika kwa sababu ya hofu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema maisha ya sadaka. Tena maisha ya sadaka. Tena maisha ya sadaka. Tena maisha ya sadaka. Mtu asiyeishi maisha ya sadaka ni halali yeye kutumiwa na pande wote. Ndio wale ambao Mungu hawapendi, anasema ubaridi wala umoto. Kutoa sadaka ni niseme ni jambo la kisheria ambalo linaonyesha, nisikilize, linaonyesha uko upande upi. Kama hatutajitoa sadaka, Roho wa Mungu alikuwa ananiambia Kuna kuinuka kwa kizazi cha namna fulani ambacho nitakusomea baadaye. Nimetaka nipate tulivu, lakini kama tutajitoa sadaka pia, kwa sababu nyakati za mwisho Mungu hana lengo la kuinua mtu mmoja, anainua kizazi. Sema amen. Amen. Na shetani vivyo hivyo anainua nini? Kizazi. Na hivi vimeshainuka kwa sababu wengine wamekubali sadaka na maisha sadaka, na wengine wamekataa kujitoa sadaka. Sasa unisikilize. Sema amen.
Amen.
Sema haleluya.
Haleluya.
Sema haleluya.
Haleluya.
Kuna aina ya vizazi vya aina sita ambavyo vinainuka kwa sababu ya kukosa maisha sadaka. Cha kwanza ni kizazi chenye sura mbili. Ni kama Mkristo sio Mkristo, ni kama mtakatifu sio. Hiki ni kizazi chenye sura mbili kwa sababu ya kukosa maisha sadaka. Yuda 1 mstari wa 4 anasema ndugu za uongo. Wagalatia 2:4 anasema pia ndugu za uongo. Wao neema ya Mungu huwa wanaigeuza kuwa ufisadi. Unisikilize. Utajielewa wewe uko kwenye kizazi kipi kwa sababu ya maisha hizi ya sadaka au ya kukosa sadaka. Kesho nitakuelekeza upande wa Mungu kwa watu ambao wamejitoa sadaka, vizazi ambavyo Mungu anainua. Hivi ni vya shetani. Kizazi chenye sura mbili. Sema sura mbili. Wanasema double minded person. Mtu mwenye sura, sio sura hii ya nje, ni ya ndani. Sema amen.
Amen.
Sema haleluya.
Haleluya.
Timotheo wa pili anasema 3 mstari wa 5, wenye mfano wa utauwa ila wakikana nguvu zake. Wenye mfano wa utauwa ila wakikana nguvu. Angalia Warumi 1 mstari wa 4 anasema hivi, mfano wa utauwa ni utakatifu. Utakatifu maana yake nini? Utakatifu maana yake kufanana na level ya Mungu au class ya Mungu. Mungu kuna maneno anaitwa Kadosh. Kadosh maana yake Mungu ambaye yuko kwenye level yake, ametengwa, hafananishwi. Kwa alipomtuma Yesu alitaka azae watu ambao wapo kwenye level ambayo dunia ikiwaangalia wote inajua hao watu wametengwa kwa ajili ya Mungu. Sasa usipojitoa sadaka hata kama umeokoka, sema amen, Utajikuta sura yako ni kama ya shetani tena ni ya Mungu.
Amen.
Sura yako ni kama mwaminifu tena sio mwaminifu. Yaani hakuna demarcation, hakuna namna moja kwa moja ya kuangaliwa. Kwa mfano, sema amen.
Amen.
Muda ambao Petro, Yohana na Yakobo walijitoa sadaka, sema amina.
Amina.
Hata Petro alipokutwa wakasema wewe ulikuwa na nani? Na Yesu. Kwa sababu namna ambavyo alikuwa anakaa, namna anavyoongea, namna anavyotembea, walijua kabisa watu wanaokuwa na Yesu wanakwenda. Kwa sura ya Petro ilieleweka, sema amen.
Amen.
Hata kama kwa hofu ya kusulubiwa aliogopa, lakini bado watu walimuidentify, wakajua kabisa huyu ni kama Yesu. Sema amen.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Sema haleluya.
Haleluya.
Sema haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sema kizazi chenye sura mbili. Tena. Ehe.
Chenye sura mbili.
Tena.
Kizazi chenye sura mbili.
Ndio. Tena.
Kizazi chenye sura mbili.
Maisha ya sadaka yanapokosekana, Wakristo wanakuwa na sura mbili. Ni kama sura ya Mungu, tena ni kama sura ya ulimwengu au sura ya adui. Kunakuwa na kitu ambacho hakieleweki, kitu ambacho sema amen.
Amen.
Anapenda nini? Michangano. Okay. Unaweza ukachukulia ni jambo la kawaida. Nani anapenda awe na jinsia mbili? Nani? Nani anapenda awe na jinsia mbili? Hapana. Nani anapenda eleweke ni wa kiume?
Na nani anapenda aeleweke ni wa kike? Umeona, ukieleweka inakuwa na heshima yake. Eti huyu ni mama, sio huyu ni mama na baba. Huyu ni mama, huyu ni baba. Kizazi chenye sura mbili. Sema amen.
Amen.
Hiki kizazi kimeingia nyakati za mwisho kiasi kwamba hata wengi waliokoka siku hizi wanawinda mabinti wenye fedha ndio apate kumchumbia, kama yule wa Katoro ambaye amepata binti wa bilionea moja. Ukiona binti amepewa zawadi tu bilioni 1 na milioni 4. Ndio wanaume ya siku hizi inapenda hivyo kwamba yani wanaume wanavaa sketi kwa mtazamo, niseme kule mitaani wanasema kulelewa, na hili limeingia mpaka kanisani. Vijana wengi wa kiume hawapendi kusimama kwenye nafasi ya kiume. Kizazi chenye sura mbili, ni kama mwanaume ila ana tabia za kike. Usikwazike kwa sababu leo nitaongea kiutulivu, utanielewa na utashawishika sana kuishi maisha sadaka.
Amen.
Sema amen. Amen. Sema haleluya. Haleluya. Sema haleluya. Haleluya. Sema haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Baba mmoja alikuwa mchokozi wakati kijana wake ameishiwa mahindi. Sema amina. Amen. Yule kijana alimwambia mama yake nimeishiwa mawili. Yule baba akamwambia, kwa nini unamwambia mke wangu badala ya kumwambia mke wako nimeishiwa mahindi? Akanambia unakwepa majukumu. Ukimwambia mke wako atakwambia uende ukafanyeje? Ukatafute pesa. Ukimwambia mke wangu atakupa bure. Utaendelea kuzembea. Sema amen. Amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Leo nisikilize. Nisikilize. Hii roho nayo iongea ya picha mbili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni roho ya ushoga. Kuna wanaume sio mashoga ya ombaomba, kuwafanya wanaume wategemee sehemu ambayo wanatakiwa kutegemewa. Sema haleluya.
Haleluya.
Sema haleluya.
Haleluya.
Wangapi wananielewa ninachosema? Wangapi wananielewa ninachosema? Lakini kwa wakike ukisoma Timotheo wa pili 3:5 pale kuendelea mpaka 7 huko mbele, anasema wako wanawake wenye mizigo ya dhambi. Wako wanawake wenye mizigo ya dhambi. Maana yake nilikutana na binti moja ananiambia kwa sababu hakuwa na fedha ya kula, amechukuliwa na mwanaume ghetto, amemlipa 3,000 akaenda kulala naye mwilini. Sasa sehemu za siri zinazoleta watoto unazitoa kwa shilingi 3,000. Namna ambavyo Mungu anaheshimu mwili wa mtu. Na ameokoka. Na sasa ningefanyeje? Nimekaa siku mbili sijala, ikabidi ni nani? Na mwanaume anipi bure. Wanawake wengi walio ndani ya kanisa hawajui wana sura ya Roho Mtakatifu. Wameiacha hiyo sura ya Roho wa Mungu, wanabeba sura za majini. Ndio maana wengi wanashughulikia sura ya nje kuliko sura ya moyo.
Amina.
Umeelewa ninachosema?
Amina.
Yaani umejipodoa vizuri sawa, ni njema, lakini haujajipodoa moyo kwamba moyo wako umeachilia, moyo wako umesamehe, moyo wako uko safi, umeombea ibada. Hapana. Sasa huku nje unaonekana nini?
Vizuri, lakini ndani hauna ile slow, hauna ile sura ya kwamba unamwakilisha Roho Mtakatifu. Kwa sababu uzuri wa kanisa ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Na uzuri wa nyumba ni nani? Ni mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Ndio maana katika Timotheo anasema wanawake wanajifunza uvivu, wakitoka nyumba hii mpaka hiyo, husema maneno yasiyo yafaa, yasiyo ya kwao, wanakuwa wambea. Mwanamke ana sura ya Roho wa Mungu kama anavyotuombea. Mwanamke inabidi awe mwombaji. Ndio maana Yeremia 9:17 anasema tuwapate wapi wanawake wanaojua kuomboleza. Lakini umeipoteza hiyo sura, badala ya kuongea na Mungu unaongea na watu, maisha ya watu. Kwa wanawake wamekuwa sababu ya familia na makanisa kugawanyika, kwa sababu shetani amewapa sura nyingine, ila ameokoka, lakini ni mwepesi kusema maneno yasiyo. Umeelewa kizazi kisichojitoa? Kama mwanamke hajitoi kuomba, atajitoa kufanyeje? Kuwa na sura mbili, na hiyo sura ni ya mapepo. Mapepo ndio yanapenda discussion, mabaraza ya kuzimu hayo, ambayo mtu anajifunza umbea mpaka kiroho chake kinakauka kiasi kwamba ukimwambia nyanyua mikono yako juu, anaishia kupiga nini? Mwayo. Hawezi kushukiwa na wingu. Ndio maana shetani anawekeza nguvu nyingi za giza kwa wanawake, kwa sababu wamepoteza sura moja, sura ya Roho Mtakatifu. Mwanamke ana sura ya Roho Mtakatifu. Ukisoma Zaburi 68:11 anasema wanawake wanaotangaza habari sio ya umbea, habari ya Injili ni jeshi kubwa. Leo hii wanawake wangapi wanaweza kusema twende, kuna matendo makuu pale, twende, kuna habari njema kanisani kwangu? Sema amen.
Amen.
Sema haleluya.
Haleluya.
Sema haleluya.
Haleluya.
Sema haleluya.
Haleluya.
Nilimkemea baba mmoja. Unajua hata wanaume wamepoteza sura. Wanaume wana sura ya Mungu Baba, kwamba Mungu Baba alitupenda akamtoa nani? Mwana. Leo wanaume wengi hata waliookoka wakipata fedha wanakuwa wakali kwa wake zao, wakipata fedha wanaenda kula hotelini. Unakuta huyu amekula kitimoto cha 30,000, familia ameachia dagaa 5,000. Okay? Lakini anasema ameokoka, lakini kanisani na ni mzee wa kanisa, hiyo ni sura ya nini? Kwani Mungu anaangalia unavyoenda kanisani au anaangalia unavyoishi? Wangapi wanaelewa ninachokisema?
Amina, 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 amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Sema haleluya.
Haleluya.
Sema haleluya.
Haleluya.
Sema haleluya.
Haleluya.
Utakapoonekana kwa watu, utakapoonekana, hukumu inakuja. Watu wanafahamu wewe ni nani kwa namna unavyojidhabihu. Nilienda chuo kimoja cha Biblia na nikapata degree kwa award, lakini hakuna uwezo wa picha mbili kama huko kwenye vyuo vya Biblia. Kwanza walikuwa wanatuvunja moyo sana kwamba maombi yanafukuza sana watu kanisani. Najua kanisa lazima likae kiuongozi na nini. Wakati Yesu anasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Maana kama hapa ni nyumba ya Mungu, ukija sura mojawapo, hata kama unakuta watu wanaimba, lazima wawepo wanaomba. Watu wanapanga viti, lazima wawepo wanaomba. Lakini kanisa leo maombi. Unaweza ukakuta kanisa linafunguliwa lina sura ya godown, sio ile Yesu aliyosema katika Luka 19. Makanisa mengi yana sura ya godown, yanafungwa mpaka vumbi. Yanafunguliwa tu wakati wa praise and worship.
Hampendi? Hampendi? Hampendi hizo jumbe? Lakini hata kanisa lako lina sura ipi? Huko nilikotoka nani Njombe. Anaambia nikuibie siri, kuna watu kule ulikozaliwa, yani Uyole, walikuwa wanapinga usije. Nikamwambia kwa nini walikuwa wanapinga? Wakanambia kwa sababu wanasema namna unavyoomba. So ndio hiyo Timotheo wa pili 3:5, wenye mfano wa utauwa ila wakikana nguvu. Ukimwekea mkono anasema Bwana Yesu lakini mpe sasa aishi kama Yesu anavyotaka, mnaanza vita. Kiasi kwamba kama anavyosema katika Mika, itafika hatua ambayo mtu mwema atakuwa kikwazo kwa watu wengi. Kwa sababu wengi ambao wamemfuata Yesu hawajaamua kufuata lifestyle ya Yesu ambayo ni sadaka. Wengi tuliomfuata Yesu hatujaamua kufuata mtindo wa maisha ambayo Yesu aliishi ya kujidhabihu. Sadaka inakupa kustahili, lakini pia sadaka inakupa utambulisho. Wanasema wana wa Skewa katika ile Matendo 19 walikuwa wanakemea pepo wale watoto saba. Umenielewa? Wale vijana saba walikuwa wanakemea pepo. Pepo wakasema, oh, tunawafahamu watu wanaojidhabihu. Nyinyi ni akina nani? Paulo tunamfahamu anavyojitoa. Okay? Amehesabu mambo yote kuwa kama mavi. Alafu Yesu ndio huyo aliamua kufa kabla ya kifo. Yesu alisulubiwa kabla hata hajasulubiwa. Aliishi maisha ya sadaka. Ninyi mnataja jina la huyo Yesu. Ninyi ni akina nani? Sasa unakuja kanisani unashangaa mambo yanaharibika na ni kama hauna Mungu. Kumbe kuna kasoro kubwa tu. Hutaki kulipa gharama ya kufunua thamani ya Yesu. Yesu hawezi kufunuliwa kama wa thamani kama hakuna mtu anayeamua kulipa gharama. Kama hiki kiatu changu ni cha thamani, lazima nimelipa gharama. Kama koti langu hili ni la thamani, lazima nimelipa. So thamani ya Yesu kufa msalabani haiwezi kuonekana kama Wakristo hawatalipa gharama ya kuishi maisha sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Amen. Sema haleluya. Haleluya. Kizazi chenye sura nini?
Mbili.
Chenye sura Chenye sura Chenye sura
mbili. mbili. mbili.
Zamani wenzetu walikuwa wanaota, Yusufu anaambiwa mkimbize mtoto wapi? Misri. Leo alikuwa anaambia binti mmoja, nimeota nimezaa mbuzi ana miguu ya mtu. Ndio ndoto tulizonazo siku hizi, kwa sababu michanganyo ni mingi. Kwa hata zile prophetic dream, ndoto za kinabii hatuoti. Mmoja asa nimeota na jinsia mbili. Sio kama unanielewa ninachosema? Okay, ni kama unisikii, lakini wewe mwenyewe unajua ndoto unazoziota.
Amina.
Kwa sababu Paulo anaongea katika Wakorintho wa pili 5 anasema tangu sasa hatumtambui mtu kwa jinsi ya mwili. Wewe umewahi jiangalia kiroho? Anasema jijaribuni nyinyi wenyewe. Umewahi hali yako ya kiroho ilivyo? Ukiota uko uchi, sema amen.
Amen.
Ujue sura yako imebadilika, maana wewe ni mtu wa utukufu, lazima uvikwe kitu. Ukiota unafukuzwa, sura yako imebadilika, wewe ni mtawala, wewe ni wa kufukuza hivyo viumbe vinavyokufukuza. Sijui kama unanielewa ninachosema. Maana yake una sura mbili. Ni kama mtawala ile unatawaliwa. Sema amen.
Amen.
Ukiota unazini, maana yake yule bibi wa mambo ya uchawi ameshauza nafasi yako. Sema amina. Umeelewa ninachokisema? Siwapati watu hapo. Somo limekuwa gumu. Okay. Twende, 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 twende. Sema amen.
Amen.
Sema haleluya.
Haleluya.
Sema haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusipojitoa sadaka, tunainua kizazi ambacho kipo kanisani kinaitwa kizazi kikaidi. Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 5. Kizazi kikaidi.
Ukaidi. Kwa sababu sadaka kubwa kwenye maisha yetu ya Ukristo ni utii. Sadaka kubwa ambayo itakufanya useme umetoa kuliko sadaka zingine ambayo Mungu anaikubali. Ya kwanza ni kuishi maisha ya utii, kulitii neno la Mungu. Sema amen. Amen. Tusipoishi maisha ya kujidhabihu kwamba nitayafanya mapenzi ya Mungu, utajikuta unakuwa mkaidi. Kizazi kikaidi kikoje? Sema amen. Amen. Ni kizazi ambacho hakijitakasi ila pia hakitaki mashetani yakiingilia. So imagine unaishi maisha ya michanganyo alafu hutaki mapepo ya kuingilia. Ni kizazi ambacho hakiombi ila pia hakitaki mabaya yakipate. Kwa sababu Biblia inasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kuomba na kusali. Hapa nikiuliza wangapi wanaamka usiku, unaanza kutoa macho, anaenda wapi? Si atuombee tu. Lakini unawachia wachawi nafasi yako ya kikuani usiku. Nani anataka ahadi ya kuinuliwa itimie? Agizo ni nini? Unyenyekee. Nani anataka ahadi ya Mungu ya kuwa na baraka tele itimie? Agizo ni nini? Uwe mwaminifu. Kwenye kila ahadi kuna maagizo. Lakini kizazi kikaidi kinasema tu Mungu yuko wapi? Kwa nini napitia hili? Kwa nini mimi mtu mwema inanipata mambo mabaya?
Amen.
Hawa watu ndio wanakuwa na kauli ngumu wakati mwingine, siji kanisani, nimelemewa, nipo under pressure, kwa kweli mambo ni magumu, mambo ni magumu. Ni kizazi hawapendi kuonywa. Usipoalipa hawapigi. Ukikuta mpigaji anapiga, sema amen, pasipo malipo. Huna haja. Kulikuwa na mkutano nataka nifanye, nimeandaa milioni 2 ya kumpa msanii. Sema amen. Akaniambia, nilipokuwa namuuliza Mungu kuhusu uchumi wa watakatifu, akaniambia shida yao sio maombi, shida ni kutoa. Namna wanavyojitolea. Namna. Na wachawi wanatajirika. Nimeona mji wetu wa Mwanza jinsi ambavyo wapagani wanavyokuja juu. Wakristo wanaishi maisha ya mateso kama hawana Mungu. Pia yule mtu amevaa sura nyingine, ameitoa ya Mungu, siwezi kumsaidia. Akamwonyesha mapepo, akamwambia unaona kuna pepo hata kama nina uwezo wa kuondoa, wanawake wanampigia kelele Mungu anashtaki. Huyu amevaa sura yetu. Kwa kuna vitu tukikuombea havitaondoka kwa sababu huishi maisha ya sadaka ya kufuata maagizo ambayo Mungu amekwambia. Sijui kama unanielewa ninachokisema. Mwambie mwenzako una sura ipi? Kutengeneza, linalokuumba, linalokuweka kama vile Bwana anavyotaka. Sema amen. Sema amina. Tusipojitoa sadaka, kinainuka kizazi kisichoamini. Kizazi cha Kaini nimesema hichi ni kizazi kisichoamini. Sema kizazi kisichoamini. Tumeenjoy sana huko Njombe kwa sababu watu walikuwa naamini. Yaani miujiza imetokea mpaka mimi nikaongezewa hofu. Hofu ya kumwogopa Mungu. Sijajua hapa kama itatokea. Kama muamini sina cha kuwapa, maana anayetenda ni wa haki. Ukiamini anafanya. Jamani, Mungu amefanya miujiza. Kwa mwaka wote huu nimezunguka, ndio sema amen. Miujiza ilikuwa ya ajabu.
Amina, amina.
Sema kizazi kisichoamini. Kizazi kisichoamini. Nilimwombea binti moja akatapika jongo. Rafiki yake akaenda kuchafua mtaani. Rafiki yake anasali naye. Ambia huyu alisuka msuko nabii awe maarufu awe kwenye TV. Alimmezesha mwenzangu jongo na akatunga kwamba alimpa 100,000. Ili mbele ya watu jongo. Sasa jongo mzima atakayeje ibada yote nimefundisha neno nini, baadaye mtu anakuja kuambiwa anatapika. Maana yake alikuwa Kizazi kisichoamini anasali.
Mpaka viongozi wakamwita kikao, nikamwambia no, msitabiri naponywa. Anasema tu amen, ila ndani anacheka nafsi yake kwamba hey, wanatudanganya tu, tunasumbuana. Nilienda Singida, sema amina. Niliwakuta watu hawaamini. Nilihubiri kwa hasira. Kama nilivyokuwa naongea jana hapa. Nilihubiri kwa hasira. Alafu nikasema kama kuna ugonjwa wote unawasumbua, mje hapa. Kumbe Singida wanasumbuliwa na upofu. Wakaja sita, wote vipofu. Niliangalia juu kwa hasira nikamwambia Baba, kwa ajili ya jina lako wote hao walishangaa. Wote waliona.
Amen.
Singida juzi nilikuwa napita. Sema amen. Wote waliona. Wakati mwingine Mungu anafanya miujiza, sio kwamba amefurahi, ni kwa hasira. Kama miujiza ya kuleta Kwale, hawakuwa wanaamini wana Israeli, aliileta kwa hasira. Kuna miujiza inatokea kwa sababu Mungu anashindana na kizazi kisichoamini. Mwambie mwenzako unaamini?
Amen.
Sema amen. Sasa wewe unalala na mume wako umevaa manyoya na mchoma. Wewe unampikia mume wako, unapika mpaka akila anatapika. Kesho atapenda kuja mezani. Pasipo imani hatuwezi mpendeza Mungu. Kwa Mungu anaboreka. Akikuona asiamini tena na amerudi tena. Hey. Unaonaje baba awe na huzuni kukupokea kila siku kanisani kwa sababu huamini? Pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Na ni very simple. Jitoe kwenye kundi la kutoamini. Yaani Mungu ana uwezo wa kufanya kile Yesu alichokifanya msalabani. Yesu alisema imekwisha. Manake chochote alichokisema Yesu, sema amen. Leo hii tuna haki ya kukipata tukiamini. Na mwenye haki wa Mungu ataishi kwa nini? Una haki ya kupata ukiamini. Haupati kwa sababu umeombewa. Haupati kwa sababu una tatizo. Haupati kwa sababu unalia. Haupati kwa sababu umelemewa na kitu. Una haki ya kupata ukiamini. Hizi ni nyakati ambazo nilipotabiri akasema haiwezekani ikatokea kitu kama hicho. Nisema naona damu kabla vile ya 2029. 2000 na ngapi? 25 ilikuwa tarehe 29. Nisema naona damu, naona maandamano na nini. Akasema hakuna kitu kama hicho. Nikamwambia kwa kuwa umekataa mtandao, ndio maana huwezi kunikuta na shida shida huko. Lakini nikiongea, nimeongea. Nikamwambia, nafikiri mpaka sijui wakina nani waliposti, wakina Mange, wakina nani waliposti. Sio kwamba nilikuwa upande wa Chadema au CCM, lakini Mungu aliniambia kuna jambo linakuja Tanzania ambalo halijawahi tokea. Akapuuza. Sasa hivi amezikwa, amekufa. Kafa huyo mtu. Kwa nini? Mungu hapendi wasioamini. Alimwambia katika Wafalme wa Pili 7 kuna jamaa na ni akida. Mfalme ana ya kesho, sijui unga utakuwa hivi shekeli. Akasema haiwezekani, hata kama Mungu atafungua madirisha mbinguni, hili haiwezekani. Oh, nabii akakasirika akasema, sikia, wewe utaona hiki ambacho umesema hakiwezekani, lakini hautakula. Watu ambao hawaamini wanaona shuhuda kwa wengine, wanaona matendo makuu kwa wengine, lakini wao hawafaidi kazi ya msalaba ambayo Yesu amefanya. Mwambie mwenzako, upo kundi lipi? Kwenye kizazi kinachoamini au kisichoamini? Yaani kuna watu wanakuja kanisani wamejiandaa kuto kupokea. Ndio tunawapa watu nguvu wanaoenda kuagana. Lazima Yesu atukuzwe. Ombi la kwanza ambalo linafunua imani ni nini? Imani ni kumtukuza Mungu. Anasema katika ile Yohana 11:40 mpaka 41, anamwambia Martha, Martha, ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Maana Mungu anajifunua kwa yeyote anayeamini. Ukitaka Mungu ajifunue kwenye ibada yako, ukitaka Mungu ajifunue kwenye sadaka yako, ukitaka Mungu ajifunue kwenye mafundisho. Labda sasa hivi unasikiliza mafundisho, ukiamini Mungu atajifunua. Labda kuna wakati na kila Mkristo. Wangapi ni Wakristo hapa? Wangapi wanamwabudu shetani hapa? Wangapi wanamwabudu Mungu? Punga mkono kama sio mvivu. Wangapi wanamwabudu Mungu? Kazi yako mimi na wewe ni kufanyaje? Ni kumtukuza Mungu kwa njia ya imani. Baba yetu wa mbinguni, jina lako au litukanwe.
Lakini leo Mungu wetu anatukana kwa sababu maeneo mengi hatuamini. Imagine leo Mungu akakuponya kama huyu ambaye alikuwa anasumbuliwa muda mrefu na tumbo, sijui anasema na kisukari, akajisaidia nyoka kule tukokuwa. Okay, amepona, anasema kila kitu kimekaa vizuri. Okay, waliomjua anahangaika. Sema amen. Watasemaje kwa habari ya Mungu? Yaani unajisaidia nyoka mzima mzima. Baba, jina lako litukuzwe. Ndio maana wewe mwenyewe maisha yako yakiwa injili, utahubiri kuliko kuambia watu Yesu anawapenda. Sijui kama unanielewa ninachosema. Action speak louder more than words. Matendo yanaongea kuliko maneno. Na matendo ya Mungu, Luka 1:49, yanafuatana na imani. Ndio maana kanisa la mwanzo halikuitwa la maneno au la mawazo, liliitwa la matendo, kwa sababu walijikita katika imani. Hata katikati ya mashemasi, ukiwa na imani utatofautishwa. Stefano hakuwa kama shemasi wengine. Unataka uwe na tofauti kati ya ndugu, kati ya wapendwa, anza kuamini. Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Alafu ukitaka uwe unamfurahia Roho wa Mungu, mruhusu kwa njia ya imani yako atende. Nikuombee sasa, sema amen. Amen. Tunapokosa sadaka kinainuka kizazi kinaitwa Adulterous Generation, kizazi cha anasa. Hiki ni kizazi kinachopenda baraka za Mungu, hakimpendi Mungu anayebariki. Andika, hiki ni kizazi kinachopenda. Hawa ndio watu ambao wanafuata miujiza tu, hawataki mahusiano na Mungu anayefanya miujiza. Mwambie mwenzako, vipi? Uko upande upi? Umefuata tu nabii miujiza, alafu Mungu akikutendea unaacha kufunga, unaacha utakatifu, unaacha kwenda kanisani.